Asante, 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 asante. Wacha nichukue fursa hii Bwana DP Second in Commander, tukukaribishe sisi kama sekta ya bodaboda Kitui, tukukaribishe katika land ya Ukambani Kitui.
Wazi wazi.
Tuna furaha kuwa na wewe leo, tuko na furaha kusema kwamba hatutingiziki na chochote, kukukaribisha Ukambani, kukukaribisha Kitui. Kwa hivyo tuna furaha kuwa pamoja na wewe.
Hapo sasa Bazenga. One on one, one on one.
Haya, sasa tulikubaliana na wale viongozi wenu, sawa, ya kwamba nikifika Kitui leo nimekuja kushughulikia mambo ya kina mama, lakini kwa sababu wangwana wa bodaboda wako area, pia nimebeba lakini tunaelewana.
One on one na
So niliambiwa ya kwamba mko na groups tofauti, lakini tutakubaliana vile hiyo kazi itafanyika. Tuko hapa na wadosi wetu wa bodaboda, na wakati walinitembelea hawa wadosi wa bodaboda, niliwaambia siku nitakuja Kitui kwa empowerment ya kina mama, pia nitawakumbuka hawa wadosi wa bodaboda. Na waliniambia ni vikundi viwili. Wapi hawa machairman wa hiyo vikundi? Sio chairman. Bas, wacha mimi nitapatia chairman. Haya, wacha nipatie huyu muungwana anaitwa Mbake Mbake. Ndio hii shilingi milioni 1 ya hawa watu wa bodaboda. Taweka tu hapo ndani. Sawa sawa. Alafu Mbake Mbake atawapanga, sio? Tuko pamoja? Na mimi nataka niwaambie watu wa Kitui asanteni sana. Tumefurahi kuwatembelea na nimefurahi kuona ya kwamba tuko rada moja na watu wa Kitui. Tuko rada moja. Tuko network moja.